Of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King on the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Juma Online TV. Usahau kusubscribe, kulike na comment ili kuweza kupata update zote za kijanja ambazo zitakuwa zina happen hapa town. Of course, kuna moja kati ya story ambayo tuliisikia maeneo ya Buguruni Malapa. Sasa nikaona sio kesi kuifuatilia kwanza, niliweza kutana na washikaji wawili watatu, nikapiga nao story na walinithibitishia. Lakini ujue lazima uwe na uhakika wa jambo fulani. Nikaona sio tatizo kumtafuta muhusika ambaye inasemekana alikufa baada ya siku tatu akawa amefufuka. Leo niko naye, nimempata na nimemkaribisha kupitia studio zetu za Juma Online TV. Pole sana kwa matatizo ambayo yalikukuta.
Asante sana. Unajua matatizo yameumbiwa binadamu, kwa hiyo tunamshukuru Mungu madam tulinusurika, tumepona, basi ni jambo la kumshukuru Mungu.
Imekuwa sio kitu cha kawaida kwa mwanadamu kufa na baadaye kufufuka, lakini hii hapa imekuwa ni tofauti, na ndio maana tukaona sio tatizo tukileta kwa Watanzania. Brother, chanzo ambacho kilisababisha wewe ukapotea siku tatu na ikasemekana kwamba umefariki na prosesi za mazishi kila kitu zikafanyika na hatimaye baada ya siku ya tatu ukaonekana. Tatizo ilikuwa ni nini? Chanzo ilikuwa ni nini?
Unajua katika hizi harakati zetu, harakati za mtu mweusi kuhangaika, unajua mimi kazi yangu ni konda wa gari, gari zinazopiga makumbusho Buguruni. Sasa mida ya saa 6 hivi nilikuwa tumeshaipaki gari, kwa hiyo mimi wakati narudi nyumbani mara ghafla kama kwenye kituo hivi, kwa sababu kuna madada poa sometime wanakuwaga wanapita. Nikawa nimemwona dada mmoja mzuri. Sasa unajua kama ilivyo kawaida sisi wanaume sometime ukiviona vitu kama vile lazima kidogo usisimke. Yule dada mimi nikawa nimemfuata kwa sababu mfukoni nilikuwa nimejiangalia, mfukoni nilikuwa kama na 27,000 hivi. Sasa ile 27,000 nikapiga mahesabu hapa, huyu dada lakini ni mzuri. Mimi nikapita tu nikamsalimia mambo. Akajibu poa, vipi? Nikamwambia poa. Au unaitwa nani? Akasema naitwa Jasmine. Nikamwambia kwani Jasmine unaenda wapi? Yuko hapa, nilikuwa naenda Kariakoo nyumbani. Nikasema unaonaje nikakuescort ukapandia kituo cha mbele, kwa sababu hapo uliposimama daladala kwa sasa hivi usiku hazisimami. Basi katika kupiga piga na story wakati tunaendelea kusogea kituoni, hii mara ghafla nikajikuta tu, hivi huyu dada mbona mzuri hivi, inakuwaje? Au ndio wale madada poa wanaojiuza? Ikabidi nami kama mwanaume ikabidi niunganishe sound. Dada, unajua kiukweli nimekupenda wewe. Da, kwa nini usigaidi tu kwenda huko unakoenda, twende nyumbani kwangu? Afu kwani nyumbani unaishi na nani? Akasema of course naishi peke yangu. Nikamwambia basi kama vipi tugaidi tu twende na nili twende kwangu. Hii bwana, mimi si nilikuwa najaribu, unajua mimi naishi na mke nyumbani. Sasa katika kujaribu nakuta amekubali. Basi poa twende nyumbani. Nikasema sasa hapa itakuwaje? Nikachukua kama simu nikazuga kama napiga hivi. Nikamwambia halo uko wapi? Okay, uko nyumbani? Okay, poa poa. Yaani nikawa kama nazuga, kumbe pale baadaye nikamrudia nikamwambia dada, mimi nilikuwa nampigia sasa mdogo wangu kama yuko nyumbani au rahasha. Akajibu kwamba okay. Kwa hiyo inakuwaje sasa? Nikamwambia sasa kama ndio hivyo basi acha tuchukue lodge tu tulale, afu kesho asubuhi ndo utaenda kwenu.
Hiyo hapo ilikuwa mida kama ya saa ngapi?
Yaani hapo ilikuwa ni saa 6 tunaitafuta saa 7 hapo.
Saa 7 za usiku.
Yeah. Basi baada ya hapo akaniambia basi haina shida tuchukue lodge. Yaani moyo yani unajua dada ni mzuri mwanangu, yani ni mzuri. Nikasema huyu dada sasa mimi nitampa shilingi ngapi kwa sababu hapa mfukoni kwenye sina hata hela. Umeona? Basi ile nikamwambia lakini dada, okay, let's go. Basi tukawa nimeenda naye. Tunaenda, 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 tunaenda.
Hapo gari na gari ilikuwa dereva ishaondoka, gari imeshapaki.
Hata ushapaki gari, driver ameshaondoka kwenda kwake, na mimi sasa ndo hapo najicha kwa sababu mimi naishi Malapa hapa, naishi Malapa ya. Sasa tukawa tumepita, kuna viloji fulani vipo baada ya kupita makaburini Malapa pale, kuna viloji fulani kwa pale nyuma. Sasa nikasema ngoja niende kwenye zile loji moja kwa moja. Umeona? Basi mwisho wa siku tukafika mbele, akasema hivi, kwani wewe shida yako hasa ni nini? Nikasema mi shida yangu ni kulala na wewe.
Yuko najua unachokitaka ni nini. Nikasema okay. Yuko sasa sikiliza, unajua nyinyi kwa nyinyi wanaume utaenda utaharibu kama kazi yako umesema ni konda. Nikasema eh. Akasema utaenda kuharibu hela nyingi. Hiyo hela ni bora ukanipa ambayo tunaenda kulipa lodge, afu sisi tumalizane hapo. Tumalizane tu hapo kwenye hilo kaburi hapo. Nikashtuka. Vipi? Tunamalizanaje kwenye juu ya kaburi? Akasema no, mbona vitu ya mbona watu wanafanya kwenye, kwani hujawahi sikia watu wanafanya kwenye makaburi wanaondoka?
Lakini pale Malapa makaburini ni sehemu ambayo barabara hii hapa mlikuwa labda hamuoni wasiwasi, labda pengine watu wanaweza wakawaona.
Sasa akasema tutaingia kwa ndani ndani kidogo kwenye makaburi, kwa ndani ndani kidogo, kwa sababu pale afu usiku najua movement inakuwa sio kubwa. Movement inakuwa sio kubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku nikasema okay, hebu ngoja nifanye. Lakini nikawa na hofu. Nikamwambia no, unajua mimi kiukweli kwenye kaburi sitakuwa comfortable, japo ndio unataka uniokolee gharama, angalau hata tutafute sehemu hata kichochoroni au jumba bovu tunanili tuingie. Akasema okay, basi poa, twende. Basi kweli tukawa tumezunguka kwa nyuma kidogo, kuna kijumba fulani tukawa tumekuta kama bado hakijamaliziwa pale. Nikamwambia basi unaonaje hapa? Akasema hapa hapana shida. Basi tukaingia ndani. Sasa mimi unajua the way mtoto alivyokuwa mzuri, yani the way alivyovaa ananukia, nikasema huyu mtoto namlazaje hapa chini? Nikamwambia sasa hapa tutafanyaje wakati sehemu yenyewe hapa sio pasafi sana, alafu nakulazaje chini? Akasema haina shida hii.
Pengine yule sio binadamu wa kawaida.
Shika ghafla nilikata.
Yaani ulikata maana yake nini?
Yaani nilipoteza fahamu
Baada ya kumshika tu.
baada ya kumshika. Sasa yani kutoka pale sikujua ambacho kilikuwa kinaendelea ni nini. Sasa baada ya hapo watu wanaokuja kuniambia sasa wanakuambia, kwa sababu unajua mke wangu akaanza kunitafuta. Yaani ananitafuta, anampigia driver anamwambia bwana mimi tayari nisha achana naye huyo mtu sio na nini. Vitu kama hivyo. Walinitafuta siku ya kwanza imeshindikana, siku ya pili imeshindikana, siku ya tatu mara kumbe mafundi kwenye ile nyumba ndio walikuwa wanakuja siku ya tatu kuja kuendelea kuijenga, wakakuta mimi nimelala pale. Kulala pale basi wakawa wametoa nanili taarifa kwa waungwana nini. Katika kutoa taarifa kwa waungwana, umeona sasa wakasema huyu mtu vipi, mbona kama bado anapumua, labda tu kazimia, hebu njoo tujaribu kumwagia maji.
We hapo ulikuwa hauna kumbukumbu ya kitu chochote kile.
Sina kumbukumbu yoyote, yani sina kumbukumbu yoyote, vitu vyote tayari vimekata, network zimekata kabisa. Wasema ngoja tujaribu, wenyewe wanavyonisimulia wanasema hebu tujaribu, kwa sababu walinikuta bado kama napumua hivi.
Lakini siku tatu hujielewi unafanya nini, hujala, hujafanya kitu chochote.
Siku tatu sijielewi, yani sikumbuki chochote. Basi baada ya pale wakachukua maji kama wakanimwagia hivi, kunimwagia hivi, nikashtuka. Hii kushtuka nilikuwa naona njaa, sikwambie mtu. Yaani nimeshtuka tu. Hii naangalia watu wengi. Nikasema hiki nini tena? Sikumbuki. Nikasema njaa, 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 njaa. Basi Wasamaria kidogo wakawa wameenda sehemu, kwa sababu nilikuwa nalalamika sana kiu ya maji. Kiu, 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 naombeni maji, naombeni maji. Wakaenda wakaninunulia maji pale, nikawa nimekunywa. Baada ya kunywa, wakaanza kuniuliza ilikuwaje. Kiukweli sikutaka kuwasimulia mazingira the way yalivyokuwa, lakini ikabidi tu nivunge, yani si unajua
Kutokana na vitu vyenyewe sio vya maadili.
vitu vyenyewe sio vizuri nini, afu isitoshe mke wangu akisikia vitu kama hivyo. Na baada hapo wale Wasamaria wakasema basi poa, unapajua unapo? Nikasema yeye napajua, samahani jamani, labda tu bahati mbaya nilidondoka hivyo, lakini napajua ninapoelekea. Kweli nikawa nimeondoka pale taratibu, ila nilikuwa sina nguvu kabisa, ni kama natetemeka. Kwa hapana, yani nilivyokunywa tu maji nikamwambia no, no, nataka niondoke.
Lakini kula ukosha kula.
Kwa sababu pale nikaona kula wataanza kunioji maswali mengi ambayo yatakuwa ndio sio. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaa taratibu najikongoja, nikawa naelekea mpaka nyumbani. Kufika nyumbani watu wanashangaa, wewe ulikuwa wapi? Sio nini, vitu kama hivyo. Basi mimi watu wamejaa, majirani nini, ndugu wameshaanza kufika.
Watu wamejaa tayari, yani kama kuna msiba hivi.
Kwa hiyo inabidi sasa mke wangu mimi ikabidi nimdanganye, nikamwambia bwana mimi nilitekwa bwana.
Mke wako.
Kuna watu walikuwa wananidai, sasa waliniteka, kwa hiyo ikawa hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku, kwa sababu niliingia naye chumbani yeye mwenyewe kuongea naye. Kwa hiyo baada ya kuongea naye nikamwambia bwana, mke wangu mimi kuna watu waliniteka, lakini bahati nzuri lakini uko salama? Nikamwambia niko salama. Nenda karipoti polisi. Nikasema haya mambo ya polisi huko itakuwa tena vitu vingine vingi.
Lakini hapo hapo before hapo kulikuwa tayari na story ambazo mtaani, na maana na mke wako alizisikia kuja kuprove. Baada ya siku hiyo mke wako alivyokuja kugundua ni kweli ulifanya hivyo, ulimtafuta madada poa mtaani, ukawa unataka kwenda kulala naye, lakini bahati mbaya huyo mdada akawa sio mtu mzuri kama jini, si nini, si alikuwekea madawa, si nini, mambo ya makaburini. Mke wako alivyokuja kusikia hivi, ni kitu gani cha kwanza ambacho alikuambia au ilikuwaje hapo nyuma? Nataka kujua.
Baada ya siku kadhaa mbele ilibidi mke wangu nimwambie, unajua mke wako ndo msiri wako. Hasa mnapokuwa tayari mmeshaoana. Kwa hiyo nikaja nikamwambia kwamba mke wangu, hivi unajua kwa nini siku nilipotea ndani ya siku tatu? Akaniambia nikasema bwana, lakini naomba unisamehe. Akasema mimi wangu tena nishakusamehe. Nikasema mke wangu ilikuwa ni moja mbili, nikamsimulia situation the way ilivyo. Lakini akaniambia okay, pole. Yaani unajua mke wangu ni mpole sana. Mke wangu ni mpole sana na ananipenda. Akaniambia okay, usifanye hivyo next time kwa sababu tayari ushaona madhara yashakutokea nini. Kwa hiyo hao watu wa kukutana nao usiku hawa sio wazuri, jitahidi hivyo. Sasa hivi sasa cha muhimu ni kumrudia Muumba wako, inatakiwa usali sana, usali sana kuhakikisha kwamba hivyo vitu kama ni shetani alitaka akupitie basi uweze kumkemea. Kwa hiyo vitu kama hivyo, basi mwisho wa siku maisha mengine yakawa yameendelea bro.
Kwa mfano, siku ukikutana na mwanamke ambaye si ni jini, si ya kuwa mtu wa kawaida, si alikuwekea madawa, unaweza ukamfahamu huyo mwanamke?
Simkumbuki.
Umkumbuki kabisa.
Unajua yale mazingira ya usiku usiku, yani siwezi nikamkumbuka, yani siwezi nikamkumbuka, labda nionane naye tena naweza nikamuhisi kwamba ni huyu, lakini
Una ile picha kamili.
sina ile picha kamili.
Matukio kama haya kutokea Tanzania imekuwa ni mara chache sana, na hasa vitu kama hivi mara nyingi huwaga vinakuwepo sehemu ambazo ni za vijijini, lakini mara kadha kuna matukio ambayo mtu aliwahi kuzikwa akaenda akafukuliwa na kubakwa. Ni vitu ambavyo sasa hivi Tanzania vimeanza kujitokeza, na of course sio vitu vizuri kwa sababu ni mambo ambayo yanaenda kinyume na maadili yetu ya Kitanzania. Brother Damas, hivi unawashauri nini watu wenye tabia kama ulizokuwa nazo wewe zamani, au ni elimu gani ambayo unapenda kuwapa watu wenye tabia kama zako, pengine wameshaoa, hawaridhiki na mtu mmoja, watu wanakimbilia matatizo kama hivyo? Wewe kama mtu ambaye ushakuwa mhanga wa kitu kama hicho, kimekuathiri, madhara yake umeyaona, impact yake umekutana nayo pia, unawashauri nini watu ambao pengine walikuwa na tabia kama zako za zamani?
Hapana, yani mimi nawashauri vijana wenzangu sasa hivi ni kumrudia tu Muumba, tuendelee kumuomba kwa sababu yeye ndio kila kitu kwetu, na kitu kingine wasishoboke sana, sio kila king'aacho ni dhahabu.
Kushoboka maana yake nini?
Yani kuwaona tu watoto wa kike kuwapapatikia nini vitu kama hivyo. Tujitahidi kwa sisi tuliooa, tujitahidi sana kuzilinda ndoa zetu, tujitahidi kuwapenda wake zetu. Kuna sio mimi tu, kuna vijana wengi wana tabia kama zangu, kwa hiyo hebu tuachane na hizo habari. Tuachane na hizo habari. Yaani tukitoka hasa nyakati za usiku, tukitoka makazini tunyoke direct nyumbani. Tuachane na hizo habari za kuchepuka chepuka.
Unatumia kilevi cha aina yoyote?
Natumia pombe, natumia sigara, nini vitu kama ya, unajua vijana tena. Yeah.
Au ulikuwa tayari upo na alcohol ndio maana ukitumia labda vitu vyako vinakupelekea labda kufanya vitu ambavyo sio vizuri?
Hapana, hiyo ilikuwaga tu ni tabia yangu. Ilikuwa ni tabia yangu, unajua sometimes unaweza ukawapakia watoto wazuri kwenye gari, ukaomba namba za simu, ukafanya hivyo. Lakini sasa hivi kiukweli toka siku ile nimeachana kabisa na hivyo vitu. Yeah.
Sasa hivi uko fresh na tajiri yako au tuseme ambaye ni mwajiri wako, dereva wako, baada ya kusikia story, labda ni kitu gani walikuambia?
Walichoniambia ni kwamba cha kwanza ni kumshukuru Mungu kwa sababu nilipona. Na cha pili ni kuendelea tu kufanya kazi kwa sababu ndani ya hizo siku tatu ambazo nilikuwa nimetoweka, mwenzangu driver alipata sana tabu kumpata mtu ambaye Watakopi naye kwa sababu walijua labda nimeacha tu kazi, nimeamua hivyo. Unajua matajiri sometime, kwa lugha nzuri ni kwamba yani hawajali wenyewe, yani walipoona tu sijaja siku ya kwanza, sijaja siku ya pili hivyo, afu na yule driver alivyonipigia simu sipatikani, basi akajua huyu labda atakuwa amebwaga na mishemishe zake zingine. Lakini sasa hivi fresh tunaliamsha kama kawaida nini, tunapiga kazi zetu fresh yani.
Haya mambo usiombe ya kukute, yaangalie kwenye TV, yaangalie YouTube na usikie tu story, ila usiombe kitu kama hichi kije kukute kwenye maisha yako. Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Kuna kialama chekundu cha kengele, kiguse kusubscribe ili kuweza kupata habari zingine zote za burudani, michezo, siasa na vitu kadha wa kadha. Of course, bye bye.